Mheshimiwa Mwenyekiti, tulianza kazi, tulifanya vikao, na leo kabla sijaanza kusema tulifanyaje kazi na mambo gani tunaleta hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze sana Amani. Huu ukumbi, Mheshimiwa Mwenyekiti, umeandaliwa hapa kuanzia saa 8:30 mchana. Nilikuwa nimefanya booking ukumbi hoteli ya Sea Cliff, na nilipokuwa nimelala nilipigiwa simu asubuhi pale, ambaye mheshimiwa njoo reception. Kwa kweli nilikwenda nikakuta na maji yamevuja chini, kuna shoti ya umeme na zile AC wanajaribu kuzirekebisha. Wakaniambia kuna dharura, sasa tunaomba tupeane mpaka saa 5. Ifika saa 5:30 ukumbi ujao sawa sawa, hebu tufikirie tunafanyaje. Nilitoa taarifa kwa katibu mkuu na naibu katibu mkuu, lakini management ya Sea Cliff ilichukua wajibu wa kutupeleka Coral Beach. Wakati huo mimi nilikuwa nafikiria kwenda Hyatt na nilishapiga simu Hyatt na Serena walisema hawana venue. Uongozi wa Sea Cliff ulitupeleka Coral Beach. Tulikubaliana na Coral Beach na tukaweka commitment, na nikampigia naibu katibu mkuu nikasema elekeza viongozi kwamba tutafanyia kikao chetu Coral Beach Hoteli. Na hapo mheshimiwa Lienda alikuja, nikawapa majukumu mimi nikaondoka. Baada ya masaa mawili iliingia simu kwamba kutoka kwa bwana anaitwa Fanuel, nafikiri ni conference manager pale, akasema amepokea simu, amepokea taarifa kutoka katika management ya kwamba pale hatutaruhusiwa kufanya kikao chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa disappointed sana, nilitaka niahirishe ili tukio tulipeleke Jumapili, lakini naibu katibu mkuu alisema lazima tulifanye, na mimi nikasema kama lazima tulifanye, nafikiri nilifanya call na kamati yetu ya kuwaambia kwamba kuna jambo hili limetokea. Nilifanya call kama dakika 20 nafikiri Dasuri, Kamati ikasema kama tutafanya, wale wanaosimamia hilo jambo kufanyika basi lifanyike katika kiwango cha 5 star. Na mimi nilipeleka message kwa naibu katibu mkuu nikasema wajumbe wa kamati kuu na kamati ya fedha inasema kama tunafanyia makao makuu basi kuwepo na kiwango cha hali ya juu sana. Na nafikiri na Suzi hapo alisema sisi tutatangulia kule kwa ajili ya kwenda kusaidiana. Mimi nilikuwa nimelegea kidogo. Sasa nimekuja hapa niseme tu kwamba hata kule tulikokuwa tunataka kufanyia hapa pasingeonekana kama hapa kabisa, japokuwa ni hoteli za nyota 5, lakini kule tulikuwa tumekaribisha watu 80 100, sio kamati, watu 100 tu, labda viongozi wa mkoa wa Pwani kidogo, kwa sababu tukio ni kidigitali. Lakini hapa hivi viti vilivyoko, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni zaidi ya viti 200. Maana yake ni kwamba kule tungebasti na pengine labda jambo lisingekuwa na ubora kama kwa. Amani, nikupongeze sana. Nikupongeze sana kwa kweli, kazi ni nzuri sana. Ama sio jamani kamati? Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hapa tunazindua kitu kinaitwa Tone Tone, na hata hilo jina kulipata Mheshimiwa Mwenyekiti kukubaliana, tulirudi kwa katibu mkuu, sababu tulifikiria majina mbalimbali na target ilikuwa ni nini? Kwamba your small change can make a big difference. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiwa na watu milioni 1, ukiwa na bidhaa alafu ikawa ina faida ya shilingi 1000 moja, ukapata watu milioni 1 wananunua bidhaa yako kila siku, utakuwa unaingiza shilingi bilioni 1 kila siku.